Yes, karibu sana mwanamichezo, tuweze kujuzana ya kimichezo. Asante sana kwa wewe ambaye umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza hapo neno subscribe kisha bonyeza alama kengele. Okay, tumeweza kushuhudia mchezo wa leo kati ya Simba na Al Hilal, mchezo wa kirafiki ambao umechezwa katika dimba la KMC Complex, moja kati ya mchezo ambao ulikuwa kama unaweza kusema una hadhi ya Champions League, maana wachezaji wengi ambao walikuwa wanacheza walikuwa wanatumia nguvu kubwa sana. Ndio maana wachezaji wengi wa Al Hilal walishikwa na misuli kwenye mapaja, si ndivyo? Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo mkubwa. Sasa Leonel Ateba leo hii ameweza kufunga goli kwa mara ya kwanza akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba, na ameweza kufungua bao. Hii inamweka yeye kuwa katika confidence katika michezo ambayo inakuwa inafuata hapo mbeleni, ikizingatia Simba wako shirikisho na tarehe 13 watacheza na Al Hilal Tripoli, si ndio? Moja kati ya mchezo ambao Simba watahitaji kushinda mabao mengi zaidi. Hivyo Simba kuwa na Leonel Ateba basi watanufaika kila kitu. Kikubwa tu nimesikia maswali mengi watu wanauliza kwamba kwa nini Leonel Ateba anatumia left footer. Yeah, Leonel Ateba mguu wake wa kushoto una mamlaka na ni left footer mzuri tu ambaye anaweza akakusurprise muda wote. Okay, tuseme kwamba hatuwezi kumdiscuss Leonel Ateba moja kwa moja kwa mechi moja. Ilipofika dakika 15 watu hawakumuelewa sana Ateba jinsi ambavyo anacheza, lakini yeye akadhihirishia kwamba yeye anajua kufunga katika goli, yani yeye analijua goli sana, so akafunga goli na akamwambia mashabiki inukeni. Kuna muda pia alipata majeraha, lakini baadaye alirudi baada ya mashabiki kumuita Ateba, Ateba, mwisho wa siku akarudi tena uwanjani. Kwa hiyo ndivyo ambavyo mpira ulivyo. Ni hayo tu kuhusiana na michezo, usiache kusubscribe.